Naam, habari ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji kipindi chako pendwa cha OG Family TV. Basi leo kuna mambo ambayo nataka nikuelezee, mambo ambayo yanaweza kugusa moyo wa mwanamke. Tunajua kwamba wanaume wengi wanaamini wanawake kwa kawaida wanapenda pesa na kwamba ukiweza kumhakikishia mwanamke uhakika wa kiuchumi unakuwa umemaliza kazi, maana inakuwa ni mali yako. Ingawa hatuwezi kupuuza ukweli kuwa uhakika wa kiuchumi ni mojawapo ya mahitaji ya mwanamke, lakini si sahihi kuamini kuwa moyo wa mwanamke unaweza kuthaminishwa kwa fedha. Fikra hizi walizonazo wanaume kuwa anachokihitaji mwanamke ni fedha tu zimeleta matatizo mengi katika mahusiano na ndoa. Kwa mfano, wapo wanaume ambao baada ya kuhakikisha wenzi wao wamepata mahitaji ya msingi, basi wanawatelekeza kihisia. Hali hii husababisha upweke mkubwa kwa wanawake hawa, wanajikuta hawana mtu wa karibu kuwasikiliza isipokuwa vitu. Upweke kwa hakika huzaa migogoro isiyokwisha na inawafanya wanaume ambao kimsingi ndio wasababishi pekee wa upweke huo washinde kuwaelewa wanawake. Kwa mtazamo wao ni vigumu kumridhisha mwanamke. Wengine wanaenda mbali na kufikiria kwamba mwanamke ni kiumbe mgumu kueleweka kwa sababu hata ufanye nini, hata umpe nini, hawezi kuridhika, kwamba anaweza ukampa kila kitu anachokitaka lakini bado akatoka nje zaidi kumtafuta mtu mwingine zaidi. Lakini wanachosahau wanaume wenyewe, mawazo haya ni kuwa mwanamke kwa asili yake anayo mahitaji ya msingi ambayo yanapopuuzwa, chochote kinachofanyika kama mbadala wa mahitaji hayo hawezi kuwa na maana yeyote. Usipoweza kujua mahitaji yake halisi, unaweza kumpa chochote kile unachodhani anakihitaji na bado mambo yasiende kama unavyotamani iwe. Kusema hivyo haimaanishi sielewi kuwa wapo wanawake wengi wanaopenda kujipatia fedha kwa wanaume. Hawa ni wanawake wanaofanya biashara ya mahusiano. Kwao hakuna sababu yeyote ya kuwa na uhusiano imara na wenzi wao isipokuwa mpangilio wa kujipatia vitu na fedha. Hatuzungumzii uhusiano huo wa kibiashara kati ya mwanaume na mwanamke, bali uhusiano wa dhati ambao unaojenga mahusiano kimsingi, kiupendo, uaminifu, kuelewana na ahadi ya kuwa pamoja katika dhiki na raha. Sasa tuone kupenda au kupendwa kwa vitendo. Tushaona kuwa kwamba kuna hadhi ya mwanaume inategemea kwa kiasi kikubwa namna anavyoheshimiwa. Kwa mwanamke hali ni tofauti, hadhi yake inategemea namna anavyopendwa na mwenza wake. Upendo kwa mwanamke unaeleweka unapoambiwa bila kuchoka na kuthibitishiwa kwamba kwa kutendewa vitendo kuwa anapendwa. Katika lugha ya Kiingereza hapa tungetumia neno affection, yaani matendo yanayoonyeshwa na mpenzi kwake. Hata hivyo, lugha ya mapenzi hutegemea mambo mengi. Kuna athari za utamaduni, desturi na mila na imani ambazo zilizopo katika jamii aliyokulia mwanamke. Hata hivyo, yapo matendo yaliyothibitika kuvuka mipaka na kiutamaduni. Mfano, kumwambia mwanamke unampenda mara nyingi iwezekanavyo ni hitaji la msingi. Kwa mwanaume kuambiwa anapendwa inaweza isiwe jambo la maana, lakini si kwa mwanamke. Mwanamke anatamani kusikia mara nyingi kadri inavyowezekana kuwa anapendwa. Pia kuna vitu kama kupewa zawadi asizotarajia, kutumia muda wa mapumziko pamoja naye, kutoka naye kwenda mbali na nyumbani, na mambo kama hayo yanayoonyesha kuwa kweli unampenda. Ndio kusema ikiwa unataka kugusa moyo wa mwanamke, basi akupe heshima unahitaji kama mwanaume. Unawajibika kujua vitu gani mahususi ukimfanyia vinatumia ujumbe wa wazi kuwa unampenda. Usipoweza kumfanya mwanamke jisikie kupendwa, anapoteza hamu ya uhusiano, huchoka kihisia na anaweza kufanya mambo yasiyotarajiwa ili tu kuhujumu mahusiano. Pia mwanamke anataka kuwa kipaumbele chako. Mwanamke hupenda kujikita katika mazingira ya kushindania nafasi ya kwanza na kitu kingine chochote, iwe ni kazi, mtu au chochote kile unachokipenda wewe mwanaume. Tulishaona kuwa kwa wanaume hadhi yake hutegemea zaidi namna uwezo wake unavyotambuliwa. Hali hiyo humfanya mwanaume atumie muda mwingi kufanya mambo yake yanaweza kumpa heshima katika jamii. Inaweza kuwa kazi, biashara, mamlaka na namna zozote zile zinazomuongezea uwezo. Lakini wakati anapotumia muda mwingi katika mambo hayo, ni rahisi kuonekana anayefanya mambo mengine kuwa ya muhimu kuliko uhusiano wake na mwenza wake.
Wanawake wengi hawapendi kujikuta katika hali hii. Hapa ndiko iliko tofauti au ilipo tatizo. Mwanamke anatamani kuwa mwenye nafasi ya mengineo ziada baadaye nikipata muda. Unapomwekea akiba mwanamke hawezi kufurahia kwa sababu anatamani awe kipaumbele chako. Mambo mengine huthibitika kuwa umempa nafasi ya kwanza, mfano kuwa na muda wa kuwa naye mara nyingi kadri inavyowezekana, kuahirisha mambo mengine ya muhimu kwa ajili yake, kuwahi miadi ambayo unapoahidi kukutana naye, kuwasiliana naye kwa karibu na mambo kama hayo. Unaposhindwa kufanya hivyo, mwanamke hupata ujumbe kuwa yeye ni mtu wa ziada baada ya mambo muhimu, kadhalika na kadhalika. Ili kumwambia yeye ni kipaumbele, mwanamke anatamani kila unapoongea naye akili yako yote iko pamoja naye. Kuwa pamoja naye maana yake ni kuachana na vyote vinavyokuondolea uzingativu na kumsikiliza kwa makini. Mwanamke anatamani unapozungumza naye ufuatilie anachokisema, umpe mrejesho kuwa unamuelewa na uonyeshe kuwa mwili, akili, hisia zako pamoja naye zinamsikiliza kwa makini. Pia vinginevyo mwanamke anakuona kama haujaweza kumpa nafasi yake anayostahili. Mwanamke anapenda kipaumbele zaidi. Mwanamke anapenda kuwa karibu na mwenzake.